Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Binafsi nina kila sababu za kumshukuru Mungu sana, na huwa namshukuru Mungu sana sana sana. Moja ya desturi yangu kumshukuru Mungu sana kwa sababu alikotutoa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tulikotoka wengine inaweza ikawa ni siri zetu, lakini mimi naamini yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ambalo linatokea kwako jua lina sababu, na kuna muda litaisha na kuna muda utainuka tena. Sema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante, nashukuru. Lakini kwa sababu tuko live, unajua mke wangu atakuwa yuko live. Mama Shalom, nakushukuru sana kwa maombi yako na nakupenda sana. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru sana kwa kuniamini kijana wako. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana kuwepo nyumbani tena siku nyingine tena. Ni muda mrefu kidogo sijasimama juu hapa kwa ajili ya kufundisha maneno ya Mungu. Unajua nilikuwa nashangaa Pastor amewaza nini, ameona nini, kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikuwahi kufikiria kama yeye kuna kitu anakiona ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa na muda mzuri, lakini pia mwishoni nitaomba tuwe na maswali. Kama una swali lolote ambalo linaweza likawa ni chachu katika sehemu ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaenda kujifunza maneno ya Mungu, kama tusome kitabu kile cha Yakobo 3 mstari wa 17 kama sijakosea. Mstari wa 17.
Yakobo mlango ule wa 3 na mstari ule wa 17. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima itokayo juu ni ile hekima ambayo inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ambayo inatoka kwa Mungu kwanza ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni nini? Ni safi. Pili, tena ni ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu ni ya nini? Ni ya amani, ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu tena ni ya nini? Ni ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ambayo ni ya Mungu inakuwa tayari kusikiliza maneno ya nini? Ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijigundua huwa upendi kusikiliza maneno ya watu wengine wanayozungumza au wanayokufundisha, ujue umekosa hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hekima ya Mungu cha kwanza ni ya amani, afu ni ya upole, pia ina utayari wa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio nzuri ya kuiomba, kwa sababu vitu vingi vimefichwa katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili wewe ufanikiwe, cha kwanza ni kumwomba Mungu akupe ile hekima ya kufanya nini? Ya kusikiliza. Kwa sababu uko kwenye hekima ya kusikiliza, na kuna hekima zingine hapa zinaendelea. Tukisoma huu mstari wa 17, ya upole tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimeongezeka hapa, imejaa nini? Rehema. Hekima ya Mungu ambayo hiyo tunatakiwa sisi tuwe nayo. Yaani hekima ambayo wewe uko nayo imetoka kwa Mungu juu. Hivi vitu ndio ambavyo tunatakiwa tuwe nini? Tuwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Na inaendelea inasema imejaa rehema na matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Matunda nini? Mema. Matunda mema hapa jamani, matunda nafahamu mti ukipanda si huwa yanakuja matunda juu, si ndio? Ina maana tayari umepanda, umepalilia, umekua, mwisho wa siku yanakuja nini? Matunda. Kwa hiyo hata sisi kumbe tunatakiwa tuwe na nini? Na matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nitakuuliza swali, toka umeokoka, je, wewe kuna matunda ambayo tunaweza tukayachuma kwako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye hekima ya kimungu lazima awe na nini? Na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia haina fitina. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima ya kimungu ambayo mtu anatakiwa awe nayo haina nini? Haina fitina. Unatakiwa ujiulize, kwa sababu hizi zinaweza nikawa zile ambazo tulisema kuna password za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo hizi zinaweza zikawa ni chachu ya wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hekima ya kimungu, ndugu zangu, haina kitu kinachoitwa nini? Fitna. Huenda labda tukawa hatuelewi maana ya fitna, lakini tutajifunza vizuri hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana jamani, hekima ya Mungu ilivyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima ya Mungu ilivyo nzuri ambayo Mungu anatutaka sisi tuwe nayo kama waamini, kama wale ambao watu wamechagua kumtumikia nani? Kristo. Tunatakiwa tuwe na hekima ya Mungu, kwa sababu hekima ya kimungu inatakiwa iwe na hivi vitu. Navirudia, alafu tutaenda kwenye kujifunza maneno ya Mungu. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitna, haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaenda kwenye swali na vitu ngapi hapa, lakini kuna kitu cha kwanza ambacho nilitamani tuanze nacho. Tuanze na kitu cha kwanza ambacho kinaitwa fikra. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tutaanza nacho siku ya leo ni kitu kinachoitwa fikra, au tufungue kwanza fikra zetu, kwa sababu ndio kitu cha kwanza ambacho tunaenda kujifunza leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi jamani, mimi nimesema tutauliza maswali, si ndio? Kwa hiyo naomba tuwe huru, kwa sababu unajua mwalimu darasani huwa anaruhusu kipindi cha maswali, si ndio? Na mwalimu mzuri ni yule ambaye anawapa hata nafasi watu kuuliza, si ndio? Na naomba tushirikiane, kwa sababu lengo tunataka tuchomoke tulipo, tuhamie hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua sidhani kama kuna mtu anatamani sehemu. Mimi mwenyewe hii sehemu ambayo niko nayo niko sasa hivi bado sijalizika nayo. Kuna sehemu nyingine ambayo natamani kuifikia zaidi ya hii nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe umelizika na sehemu ambayo uko nayo, kidogo utanipa mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na fikra, tukiongelea kitu kinachoitwa fikra, fikra inaweza ikawa ina maana mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maana ya kwanza ambayo fikra ni kitendo cha mtu. Mtu mwenye fikra ni yule ambaye anatafuta vitu ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema mtu mwenye fikra anatafuta vitu ambavyo havipo? Kwa sababu gani? Unajua Mungu hapa kila mtu amempa akili, si ndio? Kila mtu hapa ana akili za kwake kabisa. Ila tunaweza tukawa tu kwenye utofauti labda ni kuelewa. Lakini kwenye huu ulimwengu wa fikra, huu ulimwengu wa nini? Wa fikra. Kwenye ulimwengu wa fikra, kitu chochote ambacho kipo huku lazima kiwe na nini? Na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa fikra, kwenye ulimwengu huu wa fikra, kitu chochote ambacho wewe huwa unajiuliza, kitu chochote ambacho wewe huwa unakitafuta kwenye ulimwengu wa fikra lazima upate nini? Majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu nataka tutofautishe mtu mwenye fikra na mtu mwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maana nyingine ya fikra inaweza ukasema ni mawazo, lakini naweza nikaagawa katika hizi partition mbili, mtu mwenye fikra na mtu mwenye nini? Mwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza tumwangalie huyu mtu kwanza mwenye nini? Mwenye fikra. Tunasema mtu mwenye fikra ni mtu ambaye anatafuta vitu havipo, kwa sababu katika ulimwengu wa fikra kila swali lazima liwe na majibu. Mtu mwenye fikra hutamani nini? Mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye fikra, kwa sababu leo hii mfano wewe unatamani kwenda mbinguni, si ndio? Au kuna mtu ambaye hatamani kwenda mbinguni hapa? Asilimia kubwa wote tunatamani kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kuna njia ambazo wewe ili ufike mbinguni, cha kwanza unabidi ukubali nini? Mafundisho ambayo wanatufundisha wazazi wetu, si ndio?
Kwa sababu kama hutakubali kusikiliza mafundisho ambayo unafundishwa na ukaamua kupita njia ambayo wewe umeamua kupita, hutaweza kufika wapi? Mbinguni. Kwa mtu yeyote ambaye ana shida ya kufika mbinguni, cha kwanza kubali kitu kinachoitwa nini? Mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni mafundisho kuhusu nini? Mungu. Kwa sababu kwa nini nayasema haya? Kwa sababu kila tatizo ambalo mtu yuko nalo au kila jaribu ambalo mtu yuko nalo au hali ambayo wewe uko nayo, ukiwa kwenye ulimwengu wa fikra lazima uitafutie majibu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii hali ambayo wewe uko nayo. Kwa nini nayasema haya? Kwa sababu mimi ni mmoja, nakumbuka mwaka 2012 kurudi nyuma kabla sijaja Tunduma. Kwa sababu mimi Tunduma nimekuja mwaka 2012. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu tulikuwa tuna maisha duni kidogo. Duni, duni, duni kidogo. Sio kidogo, naweza nikasema sana. Kwa sababu kuna stage hata nguo nilikuwa na azima. Nakumbuka tulikuwa tukienda kwenye, naweza kuwa labda ni neema tofauti. Mimi nakumbuka tulikuwa tukienda hata kwenye mikutano, hata tu kanisani, na kuna picha ninazo kama kumbukumbu ambazo hizo zingine huwa zinanifanya nikumbuke ambapo nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimevaa nguo za kuazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siongei kwamba kama wale ambao wanasema wale wanaitwa wanajiita nini hawa? Na wa? Hawa ambao wanasema Eliudi. Hawa motivation speaker hawa. Mimi siko kama hao. Mimi nasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wanasema lazima utoke chini uteseke sijui nini na nini na nini, lakini hapana. Ukiwa na Mungu, Mungu anakupa shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa nini? Shortcut. Kwa sababu piga hesabu, mimi nina miaka 29. Si ndio? Sasa jamani, mimi sijapita shortcut.
Yaani kuna miaka
29. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka 29 nafunga tarehe 18 mwezi wa 4. Nafunga miaka 20 ngapi? 29. Lakini huwa nikiangalia, ndio maana nasema jamani, huwa napenda kulia sana kwa sababu huwa nikijitazama, nikijiangalia sehemu ambayo niko, vitu ambavyo niko navyo. Unajua wakati tusijahama hapa kwenda Dar es Salaam, washawahi kunifuata watu wengi sana. Dogo, tusaidie na sisi tunaomba tupeleke ulikoenda. Tusaidie. Mimi da nimefika, wamejua mwenyeji. Kumbe mimi mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu niko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wewe leo ukiamua, Mungu anaweza kukupitisha nini? Shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama shetani ana shortcut ya Mungu basi si itakuwa zaidi, kwa sababu Mungu si ana nguvu kuliko shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shortcut inawezekana, ila ni wewe kuamua kusimama vizuri na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo ambalo mwanadamu yoyote analipitia au analitafuta, basi katika ulimwengu wa fikra lazima kuwepo na nini? Na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia hapa, uangalie zamani kabla magari hayajaja, ilikuwa kutoka Dar es Salaam au kutoka hapa kabla hata bajaji hazijaja, kutoka hapa kwenda Manzese ilikuwa lazima utembee kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakafanya nini? Wakafikiria, si ndio? Maana sasa fikra ilivyo, cha kwanza wakatengeneza kitu kinachoitwa baiskeli. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda kabla ya baiskeli huenda kulikuwepo vitu vingine walivyobuni. Na huyo aliyebuni sio kwamba vilikuja kuja tu, alikaa chini akafanya nini? Akafikiria. Na ndio maana tumesema kwenye ulimwengu wa fikra, kitu chochote ambacho wewe unakitaka, ili mradi tu wewe unakitaka, lazima kiwe na nini? Na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasogea mbele, akaja magari. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikaa chini wakafanya nini? Wakafikiria. Leo hii ukitoka Dar kwenda na gari, ukienda na hizi gari ndogo masaa 12, masaa 10. Ukienda na basi masaa 15, 18. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu akakaa akafikiria akasema hapana, kwa nini hapa tutumie masaa yote haya? Kwa nini? Yaani tutumie masaa 12, masaa 13. Kwa nini? Akaleta kitu kinachoitwa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Ndege saa moja, yaani umefika tu Songwe pale, umepanda saa moja huko Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kuna watu wamekaa, wamefanya nini? Wamefikiria. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye kufikiri kwao wakapata nini? Majibu. Na bado kuna vitu wanafikiria. Angalia leo hii Tumekaa hapa, hata hapa angalia watu waliofikiria. Mimi nimekaa hapa nimeshika mic. Nikiongea wewe unafanya nini? Lakini kuna mtu alikaa alifikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kitu chochote ambacho wewe unakitaka, kitu chochote ambacho wewe unakitafuta, kumbe tunaweza kufanya nini? Kwa kukipata. Yaani kitu chochote ambacho wewe una uhitaji nacho, uweza kukipata, mimi naamini uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu vyote vitapatikana vipi? Tutavikuta huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba je, tuko katika kwenye hali ya umaskini, tunataka kuchomoka. Kumbe kuchomoka inawezekana. Mimi si nilikuwa mmoja wapo, si ndio jamani? Yaki we useme kaka. Yupo Sele pale, wapo kina Mwendokasi, wanajua walikotoka. Yupo Brother Felix pale ambao kidogo na wafahamu, wanajua waliko wapi, walikotoka. Kwa kumbe inafanya nini? Inawezekana kutoka kwenye hizi hali ambazo tuko nazo. Kikubwa ni kutokulizika na hizi hali ambazo tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa haraka haraka hapa, niliandika pointi baadhi hapa kwamba watu walikuwa kwenye maji, si ndio? Watu wakatengeneza boti, walifikiria kupata boti. Sio wakaona boti hazitoshi, wamekuja na meli zinatembea juu ya nini? Na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kingine sasa ambacho kinaitwa mawazo. Na haya sasa ndio wengi ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye mawazo. Na hapa ndio wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema mawazo wengi ndio tuko hapa? Kwa sababu wengi kwenye mawazo. Mtu anajua mwenye mawazo anakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye yuko na mawazo automatically anakuwa ni nini? Ni mtumwa. Unajua mtumwa wa nini? Wa yale mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nawaambia kina Jaki, mimi nikija jambo kwangu, mimi huwa silifikirii eti sasa limekuja nianze kulimia, naambia sasa Mungu, hii jambo limekuja. Si umesema mwisho wa akili zetu, wewe ndio ndipo unapofanya nini? Basi mimi nakuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa hata sielewi limesolviwa vipi. Nimetoka nje hapo kuna muda kabla tujaingia ibadani. Tulikuwa tunaongea na Jaki hapo nyuma hapo. Naambia leo nimekaa mwezi mzima nalalamika mimi sijapata message. Sisi tuna sherehe yetu moja ambayo kuna kitu kinaitwa message. Bwana Yesu asifiwe. Sijapata message mwezi mzima, nalalamika hapo nje. Naingia ndani nimekaa pale. Nimeanza kuomba, message zikaingia tena message mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia baba, angalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Mwisho wa akili zetu pale ambapo sisi tunaona tumechoka, kumbe tunatakiwa kumbe tusichoke. Tumwachie nani? Aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa utofauti huo? Yaani kwamba wewe pale ambapo unaona umechoka, unatakiwa umwachie aliyekuumba, kwa sababu huyo yeye ndo anajua kwa nini amekuleta duniani, una kazi gani na kwa nini umekuja duniani. Na ili wengi huwa najua tujifikirie. Na ndio maana kuna watu wengine huwa tunafanya vitu vya ovyo kwa sababu hajui kwa nini ameletwa wapi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie huyu mtu mwenye mawazo kwa haraka haraka. Mawazo ni matokeo ya matukio yanayokutokea kila siku kwenye maisha yako, na hayo ndio wengi waliobebwa kichwani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye mawazo ni matokeo au ni matukio yanayokutokea kila siku kwenye maisha yako, na hayo ndio wengi walioyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nalisema ili wengi wameyabeba? Leo hii kuna mtu hata anakosana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amesikia amesemwa. Maana sasa mawazo yalivyo ya kijinga. Amesemwa. Yaani kitendo cha kusemwa anaanza kuteseka. Anafika na stage haongei na mwenzake kwa sababu amesikia amefanya nini? Maana sasa mateso tunaposema mawazo ni utumwa. Yanaanza kukutumikisha. Na ndio maana hapa ndo pamewashika wengi, kwa sababu hapa ndo wengi hawataki kuachilia vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili ukutane na baraka za kimungu, Mungu anataka uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe safi. Nilikuwa namwambia Jaki juzi, namwambia kaka, Kuna ishu moja ilitokea. Nikamwambia kaka, kuna siri moja hapa. Biblia inasema tafuteni amani na wote. Naisema hivyo, lakini kwenye kitabu cha Ayubu haijaandikwa hivyo, lakini wengi huwa tunaitumia hivyo. Nasema tafuteni amani na watu wote, ndivyo mema atakapofanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mema ili yakujilie unatakiwa utafute nini? Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi ni hao? Ni sehemu ya hao ambao wanatafuta amani na watu wote? Wewe hapo ulipo, wewe ni mtu ambaye unatafuta amani na watu wote ili mema yaje. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye maandiko kuna sehemu inasema hata mtu kama umekosana naye haitakiwi asubuhi uamke na jambo ambalo kosana na mtu jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujui, unajua kwa nini Biblia inasema tutafute amani? Kwa sababu unajua kwenye amani kuna vitu vingi vimejificha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu yangu mmoja akasema, shida wewe hiki chakula unakulaga kwa sababu una makasiriko. Ndio maana wewe unaona sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu yangu mmoja ananiambia hivi, wewe ni wewe hiki chakula unachokula hiki. Mimi siku zote nakupikia chakula kizuri. Ila kwa sababu wewe huwa unakuwa na nini? Na makasiriko, ndio maana unaona chakula. Na siku hiyo alimsifia kusema, mke wangu leo umepika chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mawazo, mtu mwenye mawazo anakuwa mtumwa wa matukio ambayo ameyapitia, si ndio? Ina maana inakuwa hauishi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yanayoishi ni mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ikitokea, na ndo hapa wengi sasa, ikitokea hali ngumu huwa wanamwacha Mungu. Amepitia shida kidogo anamwacha Mungu, kwa sababu kinachofanya amwache Mungu ni nini? Ni kwa sababu ya yale ambayo amefanya nini? Yale mawazo. Sasa nawaza sana. Kuna watu, unajua, tuongelee hata kwenye mahusiano ya mabinti hapa. Kwani huwa msikii watu wamejiua kwa sababu ya mapenzi? Hivyo nadhani mwenye fikra, mimi na akili zangu timamu. Eti wewe unaweza ukajua kwa sababu ya mwanamke, ndugu zangu, eti vijana. Wewe na akili zako timamu, kabinti kamekuacha, unachukua kitanzi unaenda kujinyonga. Kweli kaka? Eti mabinti, mimi niwaulize nyinyi hapa. Eti mdogo wangu Dorcas, unaweza wewe kweli wewe sasa hizi? Akasema basi mimi nijitundike. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu kwa mtu amefanya nini? Umeona sasa mawazo yalivyo mabaya. Kwa sababu jambo lililotokea kwamba mtu ameachwa. Sasa kwa sababu anaanza kuwaza, kufikiria, mwisho wa siku anaambia ajinyonge. Umeona sasa tunaposema mawazo yanakuwa ni nini? Ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili wewe cha kwanza utoke, na ndio maana mara nyingi mimi huwa nawaambia ndugu zangu, mimi jambo lolote likinitokelea, likitokea tu kwangu, yaani mimi huwa sifikiri eti kwa nini ilinitesa, eti kwa nini Mungu limekuja kwa Mungu, tunafanyaje hapa ili jambo liishe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio inatakiwa iwe desturi yetu kwenye maisha yetu, kwa sababu unajua ili mtu afike juu, jamani, kuna mtu ambaye anafika juu kabla hajatoka chini?
Hapana, lazima utoke chini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili cha kwanza wewe upone, cha kwanza inatakiwa ubadilishe mitazamo hata wa mambo. Kwa sababu leo hii wewe mtu amekusema kidogo unachukia. Haya, Biblia imesema tafuta amani na watu. Haya, wewe leo hii umegombana na mtu hapa, huongei naye, hauzungumzi naye, kumbe huyo ndiye aliyebeba baraka zako. Sasa unajua shetani, sasa angalia kazi ya shetani. Angalia kazi ya shetani. Yaani shetani alivyo hapendi mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hapendi mafanikio. Na ukikuta shetani amempa mtu mafanikio kwa sababu kuna kitu amekiona. Na hicho kitu ndio ambacho Mungu naye anakitaka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka ulijue hilo, ujue kwamba shetani ana uwezo hata wa kukupa fedha, kukupa hizi mali zote hizi. Hata Yesu alivyotoka kwenye maombi anarudi alikutana na shetani. Si unajua akamwambia nikupe miliki yote hii. Yote hii. Yaani kwamba nakupa kila kitu. Ili mradi tu wewe nisujudie tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili sasa shetani akasema wewe kuna kitu ambacho huna. Na ndio hicho ambacho anakitaka kwangu. Alikuwa na kitu kinachoitwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili sisi tupate uzima wa milele, cha kwanza unatakiwa utoke kwenye kuwa mtumwa wa mawazo, uingie katika ulimwengu wa kuwa na nini? Na fikra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mtu mwenye fikra anatakiwa atawale mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye fikra anatakiwa atawale. Yaani maana yake nyingine ni nini? Mtu ambaye ana fikra, jaribu linapokuja, matatizo yanapotokea kwake, yeye anatakiwa ayatawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipoyatawala yenyewe anafanya nini? Yanakutawala. Na akishakutawala ndio ndipo pale watu unakuta tayari anatoka kwenye kwenda kanisani, anarudi kwenye uzinzi, anatoka kanisani, anarudi kwenye ulevi, kwa sababu tayari, kwa nini? Ameshindwa kutawala jambo ambalo analipitia, ameshindwa kutawala kile kilichotokea. Sasa ukiwa na uwezo wa kutawala yale mambo yanayokutokea, mimi nakwambia, ukiwa na huo uwezo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine, nataka niseme, kuna mtu mwingine hapa unakuta amemwazima hela mtu fulani, na hii kanisani tuko nayo sana, si ndio? Amekuazima hela, amekunyima, hajakupa. Unasahau kwamba hela ni za kwake na sio lazima akupe. Bwana Yesu asifiwe. Hela ni za kwake, sio lazima akupe, na ametafuta kwa sababu yake yeye, wewe unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa mtu mwenye mawazo alivyo anavyokuwa mjinga. Yaani wewe hela mtu ni za kwake, kila kitu ni cha kwake, matumizi na kwa sababu amekunyima unamchukia. Tayari wewe unakuwa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa kwenye nini? Kwenye utumwa. Sasa wewe unatakiwa pale tena mimi huwa sichukii. Mimi ni mmoja ambaye nimepitia hizo za kuazima. Mimi ni sehemu ya hiyo. Lakini sijawahi kumchukia mtu. Mimi sijawahi. Yaani sijawahi kabisa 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 kabisa. Na huwa namshukuru Mungu sana katika hilo. Kwa sababu najua ni sehemu moja ambayo mimi alinitoa, kwa sababu ukishakubali kuwa tu mtumwa, utagombana na watu wengi sana. Kwa sababu kuna vitu vingi mtu anafanya. Leo mtu anakusema kidogo eti unamnunia, mnanuniana. Afu mmeokoka. Kweli tutaenda mbinguni wakati Biblia imesema tutafute amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana kutawala mawazo yetu. Usimchukie mtu, usigombane na mtu. Yaani wewe jifunze, yaani jambo lolote ambalo litatokea kwako, na tujifunze kufikiria vitu positive. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu chochote ambacho kinatokea kwako, usipende kufikiria fikiria hasi sana. Juzi tu limetokea jambo moja hapa hapa la kuibiwa. Na unaweza kukuta kuna vijana humu ndani walivana na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mpo. Unakuta mlivaa na kuvaa. Sasa mimi huwa najiuliza, wewe imani yako naenda na kanisani. Na pindi unasema Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutawala fikra zetu au mawazo yetu. Hiyo ni sehemu moja ambayo wewe kwako ukiiweza, yaani maisha yako lazima yabadilike tu. Kwa sababu moja, hutagombana na watu, moja, hutachukiana na mtu. Yaani kwa sababu kwa nini, yaani kwa nini ugombane na mtu? Na ndio maana mimi ni mtu ambaye nikijua nimekukosea ni mwepesi narudi, ndugu yangu, nilikosea nisamehe. Na ni mwepesi muda mwingine hata wa kuomba msamaha, hata kama yani ili mradi ninataka tuwe na amani. Kwa nini nasema haya? Kuna sehemu moja tu, kuna jamaa mmoja alinifundisha kitu kimoja. Mfano, nifundisha kitu kimoja. Aliniambia hivi, nakaa nitolee mfano, si ndio? Wanakaa Jaki, oh sorry, anakaa Mwendo Kasi na Sele, si ndio? Wanakaa nyumba hii au tuseme chumba kimoja. Kwenye chumba hiki kimoja, huyu anasema kaka, niliweka 10,000 yangu hapa siioni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mfano yule akisema mimi sikuchukua, na wakati wanakaa watu hapa, unadhani nini kitatokea hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa kuaminiana, mtafanya nini? Kutapungua. Lakini kwenye tutoke huko kwanza, tuje hapa. Uwe na uwezo wako binafsi wa kuicontrol. Okay. Mtu mwingine mwenye fikra sasa. Mtu mwingine mwenye fikra ana uwezo wa kucontrol. Jamani, wangapi tuna simu ndani smart? Kwenye simu smart.
Mko wengi. Wangapi simu zao ambavyo zinawapelekesha vile ambavyo zenyewe zinataka, sio ambavyo wanataka wao. Smart. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mwenye fikra anatakiwa awe na uwezo wa kuitawala simu. Na hii ndio wengi inatusumbua sana. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo kaka, sio wewe peke yako. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Na ilinifanya nikawa narudi nyuma hata kiroho, simu hizi. So kuna vitu tunashinda TikTok, tunajua tunavyokutana navyo TikTok, tunashinda Insta, tunajua tunavyokutana navyo Insta na mitandao mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna uwezo wa kuitawala simu yako, ujue wewe bado ni mtumwa wa nini? Kwa sababu mtu yeyote ambaye ni mtumwa wa kitu chochote, na maana huyu mtu ana nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze pia kuicontrol nini? Simu. Na hiyo huyu mtu ana mwenye uwezo huo ni mtu ambaye na wengi anatumia simu mpaka saa 8 usiku, saa 9. Na wengine, kuna mtu mmoja unajua hii iliniuma sana. Kuna mtu ana ndoa na familia. Na hakuna kitu mimi siku hizi nimejifunza kuheshimu kitu kinachoitwa ndoa na familia. Mtu ana ndoa na familia lakini anachezea simu mpaka saa 8 usiku na ana mke. Mtu ana mke anachezea simu mpaka saa 7, saa 9. Huyu mtu bado yupo katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ili yaani ukikuta una uwezo wa kujicontrol sehemu yoyote, una uwezo wa wewe kukabiliana na jambo lolote ambalo linakuja mbele yako, jua tayari wewe upo katika ulimwengu wa fikra. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ambao tunatamani wa Kristo tuwe. Kwa nini? Kwa sababu sisi inawezekana. Kwa nini? Cha kwanza tuna Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia, si ndio? Sasa ambaye sisi tuna mtu anayetusaidia, sisi tokea tuwe zaidi. Tuwe na uwezo wa kujicontrol, tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tukimbie hapa, tutoke kwenye hiyo. Tumeshaona mtu mwenye fikra na mtu mwenye nini? Mwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye fikra ni mtu ambaye anaacha simu, tumesema anakaa. Nani amekaa peke yake akakaa akaandika vitu, akafikiria, akaandika? Na huyu mtu ndio mtu mzuri, kwa sababu nimesema mimi ni mmoja ambaye nimetoka huko, lakini pia mtu mwingine mwenye fikra, tutafute vitu katika fikra, maana majibu yote yanapatikana katika ulimwengu huo, uya download kwa ajili ya watu au jamii. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine mwenye fikra, kuna watu hapa jamani, unajua hata waliosoma wengi wengi wamesoma miaka 5, miaka 6, kama hana fikra anabaki kwenye utumwa wa nini? Wa mawazo. Anabaki anakuwa mtumwa wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu amesoma, anashindwa kukaa chini afikirie katika vile alivyosoma, alete afanye. Jamani, kwani wenzetu wanawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu wanawezaje? Mtu una elimu nzuri, una uwezo wa kukaa ukaleta kitu. Ndio mwanzo huo unakuwa mgumu, pengine wanasema fedha ni changamoto, lakini kwa sababu tuna Mungu, tuna mtu ambaye anatuwezesha, lazima atatupa njia. Shida inachotufelisha ni sisi ni kwamba hatutaki kufikiria, hatutaki kuwa watu wabunifu, hatutaki kuchomoka sehemu ambazo tumebaki kuwa watumwa wa mawazo. Na ndio maana mtu mwingine ambaye amesoma unakuta miaka inaenda, hana cha kufanya, hana kazi, kwa sababu ile elimu sasa imegeuka kuwa nini? Utumwa. Inaanza kumtesa, ataanza kulalamika, amekaa anategemea ajira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu mwenye fikra alikuwa na uwezo wa kuanzisha kitu chake. Kama wenzetu leo wameanzisha simu, wameanzisha vitu vingi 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 tunatumia. Hadi stick wameanzisha wenzetu. Sisi tumefikiria nini ndugu zangu? Stick hizi yebo yebo hizi zote nje. Sisi tumefikiria okay, labda kwanza inaweza kuwa, lakini kwenye ulimwengu wa fikra hakuna. Mimi ni mmoja wapo, kwa sababu mimi vitu vingi huwa nafikiria, na vyote ambavyo huwa nafikiria, kwa sababu najua yupo ambaye ananiwezesha, huwa anapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata sisi inawezekana, kwa sababu tunaye Yesu, tunaye Mungu. Kitu chochote ambacho nakifikiria, chochote unachokihitaji katika Mungu, vyote vinapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuiandae akili yetu katika kufundishika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye mwenye fikra pia ni mtu ambaye huwa anapenda kitu kinachoitwa nini? Mafundisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika mafundisho mimi kuna vitu viwili ambavyo nimevipata katika nini? Mafundisho. Katika mafundisho ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na hili la mafundisho hapa tutasoma na vitabu kidogo, lakini huko tulikuwa tunajengana kuhusu kinachoitwa fikra. Lakini tukitoka hapa kuna vitu tutamalizia hapa katika mafundisho, lakini kuna vitu vingine ambavyo tutajifunza baadaye kidogo, lakini twende tukajifunze kwanza kitu kinachoitwa nini? Mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeona mtu mwenye fikra ni mtu ambaye anapenda nini? Mafundisho. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi lazima upate elimu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi biashara ambazo sisi tunafanya sio kwamba tu ilikuwa tu from nowhere pap tukaanza kutoka tu, hapana. Tulikaa chini tukakubali kufundishwa, na maana tulikuwa na mwalimu, si ndio? Tukakubali kufundishwa. Na mimi nimejifunza miaka mingi kidogo, miaka mitano kama miaka mitano sele sita kama sikosei. Yaki naye ana miaka yake ambayo amejifunza, na ukifika kwa blaza pale utakuta naye kuna miaka ambayo amefanya nini, amejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mtu ambaye wewe unataka kufanikiwa kama kijana, cha kwanza usitake kuleta ujuaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio linalotesa vijana. Na hii shida ni nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaona yeye ana elimu kuliko wewe, si ndio? Anaona yeye ana elimu kuliko wewe. Sasa wewe utamfundisha nini? Yaani yeye amesoma, ana kila kitu. Sasa haya, wewe utamfundisha nini? Lakini kumbe mtu yeyote ambaye anatamani, anayapenda mafundisho, huyu mtu muda mwingi yuko tayari, anauandaa moyo wake kwa ajili ya mafundisho. Na ndio maana ukiangalia hata sisi tumejifunza. Mimi nimejifunza miaka 5 najifunza. Na kijana wangu Jiki, kijana wangu Gabi yuko wapi? Yupo mwisho kule. Ana miaka 4. Alikubali kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana wangu Jiki kama sikosei ni miaka 6. Bwana Yesu asifiwe. Kawaangalie leo. Mimi siko nao, mimi niko Dar es Salaam. Wenyewe wako hapa Tunduma. Bwana Yesu asifiwe. Kawaangalie, ndipo utagundua kumbe kuna umuhimu wa kufanya nini? Wa kujifunza. Mimi nakumbuka Gabi amemaliza tu form 4. Alinitafuta akasema, bro, nimemaliza form 4 hapa lakini sielewi. Nikasema, mdogo wangu, tunafanyaje? Akasema, bro, yani wewe kama kuna chochote huko mimi nipasie nije. Alikuja. Kakaa miaka 4. Lakini leo Gabi ni baba wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mke wako, sijaonana naye muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukitaka kufanikiwa, na hii si kwa mwanaume, hata ndoa jamani, ambao tuko kwenye ndoa. Ukitaka kufanikiwa, kubali kumsikiliza mmeo, kwa sababu Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mafundisho, na ili tuone mafundisho ni kitu cha muhimu, hebu twende tukasome Warumi 15. Warumi 15 mstari wa 4.